Israeli atusaidie, msichanganye Mungu wa Israeli na Mungu mwingine, hamtafaulu because you are following two masters. Tulisikia mama akisema kuna vitu vingi hata hamjui. Watu wa makanisa mengine wanakuja Nineve asubuhi na wanalala, wanaombewa na wanaenda. Nyiwe Israeli wenyewe ndio mnazunguka mnaenda kwa wengine huko, na Mungu amewaletea Nineve. Mnaona maji yakitoka, mko na maji, mlima inatoa, mwamba inatoa maji, mmeona, lakini hamwamini. Hapa hamtoi sadaka kama watu wengine, ni kwa sababu Mungu mwenyewe anajua vile anawasaidia. Lakini mkishabarikiwa hapa sasa, vitu vyenu, magari mnapelekea watu wengine, mali yenu mnapelekea watu wengine, na baada ya 3, 4 years hiyo vitu vinapotea, kwa sababu they cannot sustain what you got here. Kwa sababu for that one to be upgraded you need software ya African Israel Church. Mmenisikia kweli? Kwa hiyo mali yako kuwa updated to another new level, lazima utumie software ya African Israel Nineveh Church. Once you now unataka software ingine, haingiani, haitaingiana, utapoteza whether you like it or not. Hiyo mali ulipewa pia kwa Israeli, na uende mahali pengine uanze sasa kuchezea Israeli na masomo yako, hata utakaa kama mtu hukusoma, kwa sababu huta upgrade software ya Israeli na software ingine. Bwana asifiwe. Simujiulize tu wale walikuwa wanasema watafanya vile walivyo sasa. They are doing very bad, lakini wana smile as if everything is good. Lakini ukikaa nao watakwambia, "My friends, mahali tuko huko tunaumia. Ni vile tu tunaonyesha tu kurudi ndio ngumu. Tutachekwa." Naambia hakuna mtu atakucheka. Hata Biblia inasema uangalie mahali ulitoka ukaanguka, urudi pale ufanye nini? Uendelee na safari. Nani atakucheka? Hakuna mtu atakucheka. Wamama, ndoa kama ilikushinda ukaenda kwenu ukajaribu wawili, si unarudianga yule wa kwanza? Ah, mmenyamaza. Bwana asifiwe. Unaona wa kwanza alikuwa afadhali kuliko wote, sio? Alafu naye kufia huko. So calmness, one quality to move, to go ahead in this faith ya Israeli. Hata kama mambo ni magumu, be calm. Be calm na be sure ya kwamba you are in the right place. Usiwache mtu akutingisha, akudanganye, this is not the right place. Be calm. Hii gari ya Israeli itakufikisha. Hata kama unaona wengine wanapita mbio, wacha waende. Wewe bora unajua mahali unaenda, utafika. Mwendo wa mzee Kobe ni afadhali kuliko kusimama still. Amen. Hata sisi ambao tunaendeshanga gari, my friends, can you maintain 100 kilometers per hour from Kisumu to Nairobi?
No.
You can. So una slow down. So ukislow down, ile gari ulipita ikupite ni makosa? Kitu muhimu ni wewe kujua unaenda wapi. Unaenda wapi? That is the greatest thing. Glory. Unaenda wapi? Once you know where you are going, hata gari ile ikitembea polepole, huna shaka, kwa sababu unajua unaenda wapi. Waisraeli wengi hawajui wanaenda wapi, wanashuka shuka, wanashuka shuka saa zote. Wakishuka wanapata gari imeenda. Mwingine alipigia simu jana akasema, "Nilikuwa natoka Nairobi na nikaambia driver vizuri kabisa, tukifika mahali fulani nataka kununua viazi." Na tukafika pale, driver akasimama. Mimi nikatoka kununua viazi, na angalia nyuma, gari imeenda na sina transport nyingine. Nikamuuliza, "Kweli uliambia driver?" "Eh, nilimwambia." Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa natumia, nilikuwa sina gari, wakati nilikuwa natumia siku hiyo inaitwa Roadways na Mawingo. Nilitoka hapa Nairobi, ninahara. Sasa nikaambia driver, "My friend, ninahara."